Mwenyekiti Zanzibar, tumekuwa na wagombea wawili. Yule mmoja alijitoa na ametueleza hapa kwa heshima kubwa, akabaki Said Mzee Said ambaye kura zilizopigwa tulizopiga sasa hivi ni 706, kura halali ni 700, kura zilizoharibika ni 6. Kura za ndio ni 625 sawasawa na asilimia 89. Kura za hapana na 75 sawasawa na asilimia 11. Kwa hiyo tunayo heshima kumtangaza Saidi Mzee Saidi kuwa makamu mwenyekiti Zanzibar. Naomba tumuongezee makofi zaidi na nderemo. Sasa tunakwenda kwa makamu mwenyekiti Tanganyika Bara.
Naomba taarifa isubiri tafadhali. Naomba matangazo ya matokeo ya uchaguzi yaendelee tafadhali. Naomba matangazo ya uchaguzi yaendelee. Wagombea ambao waligombea ambao wako ukumbini waitwe waje ukumbini na wataarifiwe matangazo ya uchaguzi yanaendelea. Matangazo ya uchaguzi yaendelee. Asante.
Asante Katibu Mkuu. Katika uchaguzi huo wa makamu mwenyekiti bara, idadi ya wapiga kura waliojisajili ni 1014. Idadi ya kura zilizopigwa ni 1005. Idadi ya kura halali ni 998 na kura zilizoharibika ni 7. Hivyo ikawa ifuatavyo: Matayo Filipo Gekul akapata kura 49 sawa na asilimia 5. Ezekia Dibogo Wenje akapata kura 372 sawa na asilimia 37. John Wegesa Heche akapata kura 577 sawa na asilimia 57. Kwa hivyo, kwa niaba ya wazee wenzangu tunamtangaza John Wegesa Heche kama mshindi katika nafasi ya umakamu mwenyekiti bara Chadema. Ndugu wajumbe, naomba niendelee.
Sasa tunaingia katika nafasi ya mwenyekiti wa Chadema Taifa, na kura, idadi ya wapiga kura waliojisajili ni 1014. Idadi ya kura zilizopigwa